Hello guys, welcome back to C.E.O RYAN TV. So guys, Bishop of Kisumu, Bishop Charles alikuwa ana inject kuhusu the government of Kenya, the regime of William Samoei Ruto, and alikuwa anasema the regime of William Samoei Ruto ndio the regime ambayo imeua so many youths wenye walikuwa wanafightia haki ya country. And he goes on kukejeli pia Kindiki kwa kufanya empowerment across the country, yet employers ama watu wenye wanafanya kwa government wanadileishwa mishahara, wanalipwa pesa zingine za upuzi. Others wako kwa streets kila siku demanding haki kwa kazi yenye wamefanya, yet the government iko hapo haitaki kuwalipa pesa zao. So Bishop alikuwa tu na hasira about everything yenye inaendelea kwa our country Kenya. Also alikuwa na inject about the CS positions zenye watu wa Luo Nyanza walipewa kwa government of Kenya. Au ma CS wanajipigia vifua wakisema they are in the broad based government yenye baba aliwaacha before adedi. And Bishop alikuwa akisema Luo Nyanza imetoa 2 CSs pekee, yet other tribes ama other communities like Kikuyu wako na more than 7 CSs kwa government, yet the people of Luo Nyanza wanasema hao ndio wako kwa government but the other tribe ni opposition. So he was trying to pass the message ya kuambia watu wa Luo Nyanza waamuke, watu wa Luo Nyanza wasidhani wako kwa government. And he was saying that William Ruto anacheza tu kadi and kuzika Raila Amolo Odinga na state burial haimaanishi Wajaluo inafaa wamsupport. And also many Kenyans wamekuwa wakimkejeli huyu bishop wakisema anaendeleza politics ya tribalism across the country, yet he was fighting for his own community ama alikuwa ana create awareness about his own community. Other Kenyans wanasema Bishop astick kwa kupreach the word of God, aache kuji involve na mambo ya politics. But for me naona Bishop alikuwa tu sawa. Bishop alikuwa tu ana try ku educate the people of Nyanza. You know these big leaders ama these big people in the government, tuseme watu kama kina CS Mbadi, wakienda huko wanga wanafightia tumbo yao, wanaendanga huko wanajenga vitu zao, wanaweka miradi zao, but wanasahau the community yenye wametoka, wanasahau kwamba kuna development inafaa ifanyike kule mashinani. So that's why huyu bishop alikuwa so furious kuwa mention, alikuwa so furious kukejeli the regime of William Ruto, cause alikuwa anataka haki ifanyike kwa vijana wenye waliuawa during maandamano, alikuwa anataka haki ifanyike kwa wafanyikazi wote wenye wanafanyia the government of Kenya kazi, but si kutembea kila place in the name of empowerment ama in the name of affordable housing, yet kulipa workers wa Kenya ni issue. So imeleta issue mingi and umse anaweza kuwa summon maybe na DCI. When you talk about the government of Kenya and the president of Kenya, sometimes inaletanga shida mingi cause ame accuse the government of Kenya, ame accuse the regime of William Ruto kwa kuua vijana wengi. So DCI inaweza msummon apelekwe kwa koti, then aanze kutoa evidence ya vifo zenye zimefanyika Kenya. You know how it goes when it comes to law of Kenya. Vitu mingi sana zinatulimit. Hata kama tuko na freedom of speech, kuna vitu zingine kuongea kwa public, ukikuwa public figure ama ukikuwa mtu mkubwa kwa society kama bishop, inaletanga shida across the country. Cause huyu msee wanaweza mwambia analeta ile vita za tribalism kwa country, whereby anacompare two tribes, the Kikuyus and the Luos. So unaona analeta the element of tribalism kwa hizi community mbili. Tribalism inaweza fanya country i end up kama 207. You remember 207 venye vita ilikuwa between tribes. So ukipata leader ama bishop mwenye anaongea anything about tribalism, inaweza lead a country into chaos and inaweza fanya watu wengi wakufe sana kama 207. So it's not the time to talk about tribalism in Kenya. It's the time to unite as Kenyans kwa sababu 2027 imekaribia and tukianza kuuza sera za tribalism ita cause a lot of chaos kwa our country.